Kuna watumishi wa Bwana ambao wametoka huduma mbalimbali, wametembelea Mlima wa Moto. Ninaomba nitambue uwepo wao tafadhali. Naomba nitambue uwepo wao wanafunzi ambao watumishi ambao wametutembelea jioni ya leo. Kama wapo nitambue uwepo wao. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Nitambue uwepo wa mtu anaitwa James. Asiondoke ibada ikisha anisubiri. Haleluya. Asante Yesu. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Leo ni siku yetu ya ngapi ya kongamano vile? Siku ya tano ya kongamano. Tunamshukuru Bwana kwa neema yake ametupa. Tuko siku ya tano. Haleluya. Fungua kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura yake ni ya 37 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nao tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu ajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu, haleluya. Bwana Mungu ananiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya.
Yes, amina.
Asante Yesu. Mtumishi wa Bwana, mkono wa Bwana ulipokuwa juu yake, hakupelekwa supermarket.
Ndio.
Hakupelekwa kwenye harusi, akapelekwa kwenye bonde ambalo limejaa mifupa. Mtumishi wa Mungu akashangaa, akaambiwa, tabiri, toa unabii. Je, mifupa hii inaweza kuishi tena? Akasema, nisifanye mjuaji. Akasema, wewe Bwana wajua.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana akamwambia, toa unabii juu ya mifupa hii, iambie mifupa ambayo haina uhai inaweza ikaishi.
Yes.
Nitatia mishipa, nitaweka ngozi.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Ukisoma kule chini, mtumishi wa Mungu anasema wakati kutoa unabii anashangaa, likawa ni jeshi kubwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ili umsikie Bwana lazima upite bondeni.
Ndio.
Mungu haongei kwenye majumba ya starehe tu. Hata wakati wa shida, wakati wa tabu, bado Mungu anaongea.
Yes, mama. Ndio.
Ezekiel akawa mtu mzuri mtiifu, akafuata maelekezo Bwana aliyomwambia. Haleluya.
Amina.
Mifupa ikaanza kutafutana. Inawezekana mkono ulikuwa Temeke, ukatafuta mkono ambao uko Mbagala.
Ndio.
Kichwa ambacho kilikuwa huko Bunju kikatafuta mwili ambao ulikuwa Mikocheni.
Hey.
Ilikuwa ni heka heka.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Lakini baadaye akatokea mtu. Ezekiel anasema kumbe ni jeshi kubwa.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Wakristo tukisema neema imefunuliwa, Ni kweli imefunuliwa, lakini kuna wakati wa kupita bondeni.
Ndio. Hey, ndio.
Ukipita bondeni lazima uwe unasikia sauti ya Bwana.
Yes, mama.
Usiposikia sauti ya Bwana bondeni, utakufa bondeni.
Ndio, mama.
Haleluya. Ezekiel akatoa unabii kama alivyoamriwa.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu leo wanatoa unabii, sijui nani amewaamuru. Na huo unabii hata hautimii, hauna mbele, hauna nyuma, hauna kichwa, hauna miguu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu mmoja siku moja akaniletea unabii. Wewe ukiletea unabii mimi ujipime, ujikague.
Yes. Ndio.
Akaniletea unabii wa kipuzi kabisa.
Yes.
Nikajua huyu nyuma yake kuna roho ya kishetani.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Aliyetumwa na Mungu anakuwa mnyenyekevu, mpole.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani Ezekiel angeambiwa toa unabii si angetoa? Lakini alitoa kama alivyoamriwa na Bwana.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Shilo hii na jioni ya leo, kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako.
Yes.
Lakini wakati ninapoongea hapa, kuna vitu vinatafutana.
Yes. Tayari.
Arisa katabe risoyo botaba.
Hey.
Kuna vitu vinatafutana vikae kwenye nafasi sahihi.
Yeah. Yes, mama.
Kuna mchumba wa mtu anatafutana mahali fulani.
Tayari.
Areseketabakaraba. Kuna mtoto wa mtu ambaye yuko mahali fulani anatafutana aingie kwenye tumbo la mtu azaliwe.
Leo. Hey.
Kama ni wewe, mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Watu wa Mungu, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Bwana.
Yes, mama.
Nataka nikwambie Shilo hii, yale mambo mazito, yale mambo magumu yalete mbele za Bwana.
Hey. Leo. Ndio, mama. Hey.
Nasema yanawezekana, yataishi tena.
Yote. Yote.
Biashara mbovu inaweza kuinuka tena.
Hiyo mama. Yes.
Ndoa ambayo ina shida inaweza kuwa na furaha tena.
Ndio. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hata huduma ambayo inasuasua, huduma ambayo inalegalega, arisokotabakateribakata.
Amina. Hey. Ndio.
Jioni ya leo tunaipulizia pumzi ya uhai, tunaipulizia pumzi ya uhai, tunaimbia uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Lao, lao. Yo hai. Kwa jina la Yesu. Yes, mama. Ndio, mama. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe, mpe Bwana makofi na sifa. Haleluya.
Amina. Yes.
Hatukuja hapa kama mazoea tu ya Shilo. Kuna kitu kinaenda kufanyika. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Mwambie mwenzako, mimi unijui. Kuna kitu kitafanyika mpendwa jioni ya leo, na atakushangaa.
Leo. Yes.
Anayekujua sio wewe. Jana mwalimu akasema kwamba wewe sio wewe.
Ndio.
Yaani wewe unaniangalia hapo sio wewe. Kuna vitu Mungu amepanga juu yako, lakini adui ni mwongo.
Ndio.
Amevificha, anavichelewesha. Chochote ambacho ni haki yako jioni ya leo, tunapuliza pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai.
Hey, leo. Hiyo hai. Kwa jina la Yesu. Tayari. Inapulizwa. Tayari.
Pokea, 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 pokea.
Yes. Pokea. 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 Pokea.
Kwa jina la Yesu Kristo, imetendeka, imetendeka, imetendeka.
Pokea. Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory.